Habari yako mtazamaji mpendwa wa chaneli yetu hii, ninakukaribisha kwa mara nyingine tena katika chaneli yetu hii ya Perfect Treatment TV. Na katika mada ya leo mtazamaji wangu, tutakwenda kuangalia dawa ama tiba ya vidonda vya tumbo. Katika video hii tutakwenda kuangalia tiba ya maradhi hayo kama ambavyo tulivyoangalia katika video za nyuma. Tumeangalia matibabu mengi aina tofauti tofauti, kama kwa kutumia maji ya kunywa, kwa kutumia kokwa ya avocado, kwa kutumia mmea unaofahamika kama mtamba, na leo tunakwenda kuangalia tiba ya vidonda vya tumbo kwa kutumia ndizi. Mtazamaji, ndizi hizi ambazo tunatumia kula nyumbani, majumbani mwetu kama matunda, lakini vile vile kama chakula, ndizi hizi zina hazina kubwa ya tiba. Watu wengi hawajui kwamba ndizi ni tiba moja kubwa ya maradhi mengi sana, kuanzia mmea ule wa mgomba, mizizi yake, tunda lenyewe la ndizi pamoja na maganda yake. Sasa katika video hii mtazamaji, tutakachokitumia kutoka katika ndizi, tutatumia maganda ya ndizi. Watu wengi wanakuwa wakinunua ndizi wanakula, lakini wakitupa maganda bila kujua wametupa hazina moja kubwa sana ambayo ina faida kubwa katika matibabu. Sasa maganda ya ndizi yanaweza kutibu maradhi mengi ikiwapo pia vidonda, lakini vile vile inaweza kutibu na maradhi mengine mengi ambayo tutakuja kuangalia huko mbele. Katika video hii tutaangalia ni namna gani haya maganda ya ndizi yanaweza yakatibu maradhi ya vidonda vya tumbo, tena kwa muda mfupi na mtu akapona kabisa. Unatumiaje haya maganda ya tunda hili la ndizi? Unatumia kama ifuatavyo. Utachukua ndizi zako, utazimenya maganda, kisha baada ya kumenya maganda utakwenda kuanika katika jua. Utaanika kwa siku za kutosha ili uhakikishe kwamba maganda yale yanakauka vizuri kabisa, ili pale utakapoweza kuyasaga uweze kupata unga. Maganda ya ndizi yanakuwa ni mabichi kwenye kukauka. Kwa hiyo ukiwa hayajakauka vizuri, hata utakaposaga hautoweza kupata unga. Hivyo hakikisha unayakausha vya kutosha. Sharti kubwa la kukausha, usikaushe kwenye moto. Unatakiwa ukaushe kwenye jua au uweke katika kivuli popote, lakini siwe umetumia kwenye moto. Sasa baada ya kuyakausha maganda yako hayo ya tunda hili la ndizi, unakwenda kusaga, unaupata unga. Unga huo wa maganda ya ndizi ndio tutakaotumia katika kutibu maradhi haya ya vidonda vya tumbo. Lakini je, unga unaotokana na maganda ya ndizi pekee ndio inatosha kuwa dawa ya vidonda vya tumbo? La, utahitaji kitu kingine kimojawapo kati ya vitu hivi viwili. Aidha utahitaji upate maziwa fresh au upate asali. Lakini kilicho bora hapa zaidi katika kutibu madonda ya tumbo, ukipata maziwa fresh inakuwa ni bora zaidi kuliko ukitumia asali. Kwa hiyo wewe mtazamaji unashauriwa kutumia maziwa fresh. Kwa hiyo katika video hii tutaonesha namna gani sasa dawa hizi mbili unaweza ukazichanganya na mgonjwa akazitumia zikaweza kumletea ponyo ya maradhi hayo ya vidonda vya tumbo. Sasa mgonjwa anatakiwa kutumia vipi hivi vitu viwili? Atatakiwa kutumia kama ifuatavyo. Moja, atachemsha maziwa fresh. Maziwa haya yanaruhusiwa kunywa maziwa ya ng'ombe au maziwa ya mbuzi au maziwa ya mnyama anaofahamika kama ngamia. Kwa hiyo maziwa ya aina yoyote kati ya wanyama hawa unaweza ukatumia. Baada ya kuchemsha maziwa yako freshi, utachukua kijiko kidogo cha sukari, utachota unga uliotokana na tunda la ndizi, utamiksi katika maziwa yako, utavuruga vizuri, utakunywa. Utakuwa unafanya hivi mara mbili kwa siku. Na dawa hii utatumia kwa muda wa siku 14.
Utatumia kwa muda wa siku 14, lakini ndani ya zile siku 7 baada ya wewe kuianza dozi hii utaweza kutumia vyakula vingi ambavyo mtazamaji wangu ulikuwa hauwezi kutumia. Lakini pia kuna masharti pindi utakapokuwa unatumia dawa hizi ili uweze kutibu maradhi hayo ya vidonda vya tumbo. Sharti la kwanza, pindi unapotumia dawa hii kwa ajili ya kuondoa maradhi ya vidonda vya tumbo, basi jambo la kwanza unatakiwa ujitahidi usitumie vyakula vyovyote ndani ya zile siku 7 za awali, vyakula vyovyote vyenye gesi, vyakula vyovyote ambavyo vinakinzana na madonda ya tumbo, vyakula vile hutakiwi kuvitumia kabisa. Jambo la pili, unashauriwa kujitahidi kuwa unakunywa maji ya kutosha. Unapokuwa unakunywa maji ya kutosha, inasaidia pia katika kudhoofisha vidonda vya tumbo. Kwa hiyo haya ndiyo mambo makubwa mawili ya kuzingatia pindi unapokuwa ukitumia dozi yetu hii ya kutibu maradhi haya ya vidonda vya tumbo. Maradhi ya vidonda vya tumbo yamekuwa yakiwasumbua watu wengi. Wewe ambaye utahitaji kutumia katika asali, utatumia kama ifuatavyo. Utachukua asali yako kiasi, lakini vile vile utachukua unga wako ambao utakuwa unaendana na kile kiasi cha asali ulionayo. Lakini hakikisha kwamba asali inakuwa ni nyingi kuliko dawa ambayo unakwenda kuchanganyia, kuliko unga unaokwenda kuchanganyia. Sasa utakachotakiwa kukifanya baada ya kuchanganya asali yako pamoja na unga wako uliotokana na maganda ya ndizi, baada ya kuchanganya utakuwa unatumia kijiko cha chakula, vijiko viwili vya chakula asubuhi, viwili mchana na viwili usiku. Na hii utatumia kwa muda wa siku 21 mpaka siku 30. Unaweza ukaona tofauti sasa hapa. Ukiwa unatumia asali unatumia siku nyingi zaidi ili kuweza kukamilisha dozi kuliko yule ambaye anatumia maziwa. Ndio maana tunamshauri au tunakushauri wewe mtazamaji uweze kutumia maziwa freshi katika kujitibia maradhi haya kuliko kutumia asali. Endapo utafanya hivi na ukazingatia haya ambayo tumekueleza mtazamaji wetu, basi utaweza kupona maradhi hayo ya vidonda vya tumbo. Unashauriwa pia uwaelekeze na wengine ambao hawafahamu wanateseka na maradhi haya. Maana yake katika jamii nyingi, jamii yetu wengi wameathirika na maradhi haya. Kwa hiyo itakuwa ni vizuri pale tunapokuwa tukifundishana ili kuweza kuboresha afya zetu. Kufikia hapo mtazamaji wangu, sina la ziada. Inakukumbusha wewe ambaye hauja subscribe, basi hakikisha una subscribe na kubonyeza alama kengele ili uwe wa kwanza kupata video zetu mbalimbali tunazoziweka hapa katika channel yetu hii ya Perfect Treatment TV. Ninakutakia wakati mwema na ufuatiliaji mwema wa vipindi vinavyofuata katika channel yetu hii.